Mtu maskini akiwa mgonjwa is a death sentence. Akienda hospitali, enda leta title deed, enda leta nini, hata hospitali zinakwamia miili ya watu wetu. Tukiingia mwezi wa 8, kila familia, kila mmoja wetu atakuwa na kadi ya NHIF. Yenye ukiwa mgonjwa, familia yake ikiwa mgonjwa, unaenda hospitali, unatibiwa bila kulipa chochote, unaenda nyumbani. Kwa sababu a health nation is a productive nation. Tunataka hata kama huna kazi, NHIF italipiwa na serikali. Na hii pesa iko ya kutosha. Ndio mnaona wanaiba ingine kwa KEMSA, wanaiba ingine hapa na pale. Tunataka kubadilisha maisha ya wananchi. Jambo la tatu, nchi yetu leo tuko na madeni ya ajabu. Nchi yetu leo tuko na madeni ya zaidi ya trilioni 11 na point 7. Haya, karibu karibu na mnyamaze. Tukiingia mambo ya madeni ya nchi, tutapunguza kukopa mikopo kiholela ili pesa yenu ikuje kwa maendeleo. Hapa mliko, hapa ni Kiminini, hapa ni Likuyani, hapa ni Soi. Munakaa majamii zote za Kenya. We want a Kenya where everybody is happy and peaceful with their neighbors, bila kuhangaishwa na mtu yeyote. Ndiyo mimi na Musalia tumesema wakati tulisaidia huyo mzee wa kitendawili, wengine walisema sisi ni wazuri. Wakati ametulaghai na kututapeli, tumesema enough is enough. Enough is enough. Ndiyo tumeamua sisi tuungane na William Samoei Ruto. Wangapi wanasema kolabo yetu? Wangapi mnasema iko sawa? Na tunawaomba yeah? What is this? Who is it? Haya. Haya, mnyamaze sasa. Harambee! Harambee! Haya, wale mmekuja msikize. Huu ni mkutano wa national campaign. Nikimaliza kuongea ndio wengine wataongea, sawa? Haya. Haya, harambee! Haya, sawa sawa. Haya vijana, sawa sawa. Sawa sawa, sawa sawa. Harambee! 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 Kenya kwanza, harambee! Haya, wale mmekuja mnakaribishwa na mnyamaze msikize, sawa sawa, kwa sababu tukipiga kelele tutapoteza kura huko nje. Nilikuwa ninasema sisi kama serikali ya awamu ya 5 tutahakikisha tunaangalia elimu ya watoto wetu. Wakati huu tuko na mfumo unaitwa CBC. Huo mfumo umeletea wazazi mzigo wa ajabu. Tutauangalia tuone vile tutauchapa msasa, tuurekebishe, wazazi wapate afueni. Ukiangalia mambo ya elimu, Wakati Mzee Kibaki alitoka, HELB ilikuwa inapeana loan kwa wanafunzi shilingi 60,000 kwa mwaka. Sasa wamepunguza, imefika shilingi 35,000. Tutabadilisha, turudishe pale pale, ili kila mzazi mtoto akienda shule ya TVETs na university waweze kupata yale HELB ili wasome sawasawa. Nataka kuwaomba vijana nyinyi.